Yo, kuna aina 6 za kuma. Kuna kuma number 1 hadi number 6. Oya, watch hii video hadi mwisho kwa sababu kuma number 6, kuma number 6 ndio inafanya wanaume wanauana huku nje. Mwanaume akijua unakula kuma yake ya number 6, oya, anaweza akakuweka risasi, anaweza akakuua, sababu anajaribu kuimagine ule utamu ambao unapata kwa kuma yake. Oh, in case you are wondering, hii ni kuma gani? Keti kitako na usikize hii video hadi mwisho, lakini oya, tupige biashara kwanza. Mr. Kuni Massage Services. Mr. Kuni Massage Services. Hapa ndio mahali unanibook. Mahali popote pale ambapo utakuwa nitakuja, kwa sababu mimi nafanya massage ya home and hotel services. Whenever you need me, I come over. Prices are negotiable. Na ukiwa unahitaji services zangu, oya, namba ni 0110022433. Don't hesitate to book in advance, and down payment is always needed. Yeah, tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. In case you are wondering, samples za massage ambazo ninafanya ni yoni massage, B2B massage, E massage, melon massage and Swedish deep tissue massage and many more. Ni wewe tu uje kwenye WhatsApp nitumie message, kisha nitaweza kukuelezea kwa undani ama zaidi in case unataka more information. Oya, mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Mazee, ninashukuru sana kwa kuendelea kusupport Mr. Kuni YouTube channel, yani Mr. Kuni 1. Mahali popote utaona Mr. Kuni 1, jua tu huyo ndio mimi, lakini always confirm kuwa hii sura ndiyo ambayo unaiona pale. Mimi huwa sitengenezi video kwa sauti peke yake, huwa ninatengeneza video na sura yangu. So usisikie sauti mahali pengine ukadhania kuwa ni mimi ninaongea pale background. Mtu anaweza kuwa amechukua sauti yangu na akaweka picha zake ili uweze kufikiria kuwa ni yeye. Mimi hutengeneza video zangu na sura yangu, labda huyu ananifanyia promotion. Kwani iko nini? Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Leo nataka nizungumzie aina za kuma. Aina za kuma. Sisemi kuhusu kuma tight na zile kuma ambazo ziko loose. Siongelelei hiyo leo. Hiyo niliongelelea kitambo, lakini leo nataka kuongelelea aina za kuma. Kuna kuma aina tofauti tofauti, lakini kama huja subscribe, hebu finya hiyo subscribe ndio uweze kutazama masomo yangu. Tuingie ndani ya class. Eish. Kuma ya kwanza ni ile kuma ambayo ni baridi na iko dry. Sijui kama ushai kutana na kuma ambayo iko baridi na iko dry, yaani unaingia ndani ya kuma hivi unasikia yaani ni kama udema yuko hayuko, na ile wetness ako nayo Ni ile ya unyevu wa kuma. Inabidi upake mate ama utumie lubrication ndio uweze kuslide ukiingia ndani. Lakini baada ya kuingia kule ndani bado haufeel chochote, yani haufeel tofauti na huku nje. Una feel tu ni kama uko nje, lakini uko ndani jo, uko ndani, yani uko ndani ya freezer. Kuma ni baridi na iko dry. Bro, hapo ndio mahali unadinya dem shot moja na haiamuki tena, sababu ni kung'ang'ana, umeng'ang'ana, umejipatia hamu ukalazimisha kumwaga. Yaani ni kama mko katika biashara, ni kama mko katika biashara. And mind you, she is your girlfriend. Ni mtu ambaye anasema anakupenda, lakini kuma ni baridi. Leo siongelelei vile tutafanya kuma ikuwe na joto. Mimi nakuelezea tu ili uweze kukuwa na ufahamu, usije ukashangaa, kwani ile kuma ya Jane ilikuwa iko warm, kuma ya Vicky ilikuwa iko moto, na hii kuma iko freezer. Kuma ambazo ni baridi huwa wengi wao ya hao wanawake ni wale ambao hawajiweki katika hali ya joto. Mtu anajua mwili wake ni mdogo, number one. Number two, anavaa nguo ambazo zina expose uchi wake sana sana huku chini, yani it's almost open, na hapendi kuvaa nguo. Mwanamke wa aina hiyo ukiingia kuma yake ni baridi. Kuma ya pili ni ile kuma ambayo ni baridi na iko wet. Sasa hii ndio mbaya zaidi, sababu dem amekufeel, amekuwa ako wet, ametoa ile lubrication yenyewe, ukigusa hivi una feel huyu dem yenyewe anataka kudinywa, lakini hata vile umegusa kwa mkono yako una feel kajoto kwa umbali, kajoto kako kwa umbali. Oya, ukiingiza pale unafikiria umeingiza ndani ya freezer, yaani ndio imekuwa baridi ile mbaya. Nishawahi kutana na kuma ya aina hii, mimi nishawahi kutana na kuma ya aina hii, and I'm telling you, isingalikuwa tu zile nyonyo zake ziko na joto. Oya, alafu sasa la kuharibu zaidi, kuma yake ilikuwa iko pana. Sasa unaingia pale, yani ni kama umeingia kwenye shimo la tewa ambalo liko baridi, la kuchafua zaidi, umevaa condom. Oya, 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 hapo ni kuanza kufikiria vile ulidinya ule dem mwingine, vile ulikuwa unahisi utamu, sasa unaanza kuimagine ndio huyu sasa unadinya. Yaani ni kama umefungua fridge, umeingiza mboro ndani, unadinya. Ni mbaya, ni mbaya. Hapo ndio mahali unapata oya, unadinya tu, unadinya, unadinya. Hapo ndio mahali unapiga shot moja, ukifikiria raundi ya pili aturudi kwa hiyo freezer na ndio mwenyewe amekazana. Iwezi. Nimesema leo ninaongelelea kuhusu kuma, sikupatii suluhisho. Wewe kaa ukijua hivyo ndo vile ilivyo, lakini ukitaka suluhisho andika hapo kwa comment section, alafu nitakutengenezea video nikikupea suluhisho ya kufanya hiyo kuma ikuwe warm ama moto kama pasi. Tuko na kuma namba 3, kuma ambayo iko na joto kiasi, yani warm na iko dry. Kuma iko warm lakini iko dry. Kwa Kiswahili tunasema iko na joto kiasi ama kadri, alafu imekauka. Hii ni kuma ambayo ndio ukigusisha gusisha hivi kuni yako, ukiingiza hivi, ukisha ukitumia lubrication, unaingia kule ndani una feel aha, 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 una feel utamu, aha. Lakini nayo imekauka, iko na ile joto kiwango, lakini nayo imekauka. Ni ile ambayo unadinya moja mbili, ishakauka kabisa. Hii itakuwa tu on your side, you are lucky that we ni ule msee wa dakika 5. Lakini ikipata msee kama mimi ambaye ni mtu wa masafa, ninataka nihisi utamu kutoka mwanzo hadi nifike kileleni, basi nitachukua muda kuweza kuhisi ule utamu. Si ati sikufeel, I'm feeling you and that's the reason to why I'm extending the feelings. Nina extend ule utamu. Yaani nataka ni kuenjoy, nataka ni kufeel, nataka ni, yani ni enjoy every bit of it. Lazima nitaiprolong. Lakini sasa shida ni kwamba uko na kale kajoto ndio na uko dry. Sasa hapa ndio mahali tunatumia lubrication. Lubrication. Hiyo ndio kuma namba 3. Kuma namba 4 ni ile ambayo ni warm na ni wet. Sasa hapa ndio mahali kuna kautamu kanaanza kusikika sasa. Hapa ndio mahali kuna kautamu kanaanza kusikika sasa. Tumetoka kwa ile baridi kavu, tukaingia kwa baridi unyevu, alafu tukatoka tukaingia kwa warm kavu. Sasa hii tumeingia kwa namba 4 ambayo ni warm unyevu, yani warm and wet. Hapa ndio mahali sasa kuna kautamu kameanza kusikika. Hapa ndio mahali kuna kautamu kameanza kueleweka. Hapa ndio mahali unaingia dem, una feel yes, yes. Yaani wakati unaingiza hivi, hata hujaingiza kichwa ikapotelea, umeanza kufeel yenyewe yes. Hapa ndio mahali kuna raha. Yes, hapo ndio mahali penye una feel sasa, wacha nisukume hii kitu ifike nusu. Unasema hapana, wacha nizidishe nifikishe 3/4. Unasema Nataka ni feel hii kitu yote. Unaingiza ndani, kule ndani unatulia, alafu unaanza kuipump, kuithrust pole pole, ukifeel vile kanatoa sauti. Hapo ndio mahali una feel utamu. Hapo ndio mahali unasikia kuuma inakuvuta kiasi. Hapo ndio mahali una feel raha ya kudinya. Hii haina mambo mingi, iko warm and wet. Hii haina mambo mingi. Hii sasa ndio mahali penye mtu kama mimi nina enjoy. Kama ile ya warm and dry nitachukua 1 hour. Hii ya warm and wet nitaichukua almost 30 minutes ama 45. Sasa tunafika kwa kuma namba 5 ambayo ni moto, lakini nayo sasa iko kavu, yaani iko tu na ule unyevu ya kawaida ya kuma. Sasa hapa ndio mwanaume unapata unaingia hivi na ushamwaga, yaani umesikia tu kale kajoto kidogo ushamwaga. Hii haina shughuli mingi, hii haina shughuli mingi kwa wale wanaume wa dakika 5, haina shughuli mingi. Sasa kuna hii namba 6 ambayo ni kuma moto na iko wet. Oya, hii ni ile kuma inahangaisha wanaume wengi.
Na kuma ya aina hii mwanaume akiingia hapo, my sister, hapo ndio mahali mwanaume ataua mtu akisikia uko na mwanaume mwingine. Ataua mtu kwa sababu anajaribu kuimagine huyu jamaa anapata ule utamu ambayo mimi hupata. Hii ni ile kuma ambayo jamaa unaingia hivi, wewe ni kupiga tu nduru from the beginning till umwage na machozi inakutoka bro. Yaani unaingia hivi unasikia kuma inakuchoma, unamwaga, na si ati inakuchoma kwa kukuumiza, ila ni ile utamu unasikia inakuvuta, unaingia hivi unasikia unachomeka, umemwaga, unaingiza raundi 2, una pump moja mbili, unasikia umemwaga. Yaani hii ni ile yenye utakuwa unaingiza hivi kidogo umemwaga, unaingiza hivi kidogo umemwaga, unaingiza kidogo umemwaga. Yaani ni hii ni ile yenye kuni haiwezi kataa kusimama. Kuni haiwezi hesitate kusimama, because ukijaribu kukumbuka ule utamu ambao uko pale, oya. And remember, hizi kuma zote unaweza ukakuwa nazo kwa mpangilio, wewe mwanamke mmoja. In case you are wondering, utakuwa nayo kwa mpangilio vipi? Kuma number 1 ambayo ni dry, ni wewe ambaye unaitwa mwanamke, unafaa kuconcentrate, weka akili zako kwa kudinyana. Utakuja ukwe kwa kuma namba 2 ambayo ni baridi lakini iko wet. Kisha utakuja kwa kuma namba 4 ambayo inaanza kukua warm na bado iko wet. Kisha jamaa akikuingia, akisha kuingia itakuja kukua warm, alafu izidi ikuje ikue moto. Wewe wakati mwanamke utafika kileleni, hapo ndio mahali unasikia mwanaume anaanza kuguruma, anahisi utamu, sababu wewe umeshamwaga. Na unajua wakati unamwaga, spamu zako wewe mwanamke zinakuwa ziko moto, zinaanza kuchokora kuni ya huyu mwanaume, anaanza kusikia kumwaga. Lakini hii ni process ambayo umetoka kutoka mwanzo hadi ukafika kileleni. But hizi kuma ziko tofauti, vile nimekuambia tangu kuanzia mwanzo number 1 hadi tumefika kwa number 6. Hii number 6 ndio moto. Number 6 ni ile kuma ambayo inawafanya wanaume wengi wachinjane huku nje. Kuma number 6, tunagonga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini? Oya, if you like to support Mr. Kuni, namba ndio hiyo. In case you are outside the country, majina ndio hayo. See you in my next video.